Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunashukuru kwamba baada ya mapumziko ya wiki moja ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na sikukuu yake, ama tuseme mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na idi yake, tumekutana tena hapa leo kwenye Gumzo Tufunue Kitabu. Basi shukrani sana kuungana nasi. Naitwa Mohammed Ghassani, usiondoke, kuwa nasi mpaka mwisho. Naam. Ismail, kakaangu Ismail, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu kwako pia, na nakushukuru sana tena kwa mara nyingine kwamba umeungana nasi kwenye Tufunue Kitabu. Karibu sana Ismail.
Asante sana Mohammed, na mimi nashukuru na nimefurahi kwamba tunaendelea tena leo na mfululizo wa silsila zetu za Tufunue Kitabu baada ya kuipitisha wiki moja ambapo tulisema tuwapumzishe watazamaji wetu kwa sababu ya kukamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani na pia kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa hivyo nafurahi kwamba leo tunaendelea tena. Shukran sana.
Leo tumesema kwamba tunafunua kurasa za kitabu kikubwa. Ninavyosema kikubwa si kwa sababu ya ni kitabu kitukufu, lakini kwa sababu ya utukufu wa ambaye anazungumziwa kitabu hiki. Kwa mukhtasari kabisa, tueleze kuhusu kitabu chenyewe, jina la kitabu hiki bila shaka, na namna ambavyo unadhani kwamba kuitwa kwake, labda tuseme kwamba masufi na maulama au wanazuoni wa bahari kuna akisi jina la kitabu chenyewe na maudhui yaliyomo ndani yake.
Kama ulivyosema Mohammed, kitabu ambacho tunakifunua leo ni kitabu cha aina tofauti kidogo. Ni kitabu cha historia lakini kikijikita zaidi katika upande wa dini. Ni kitabu kinachoitwa Sufis and Scholars of the Sea, Family Networks in East Africa 1860 to 1925. Kitabu hichi jina lake mimi kwa mtazamo wangu kwamba lina akisa yaliyokuwemo ndani, kwa sababu kinazungumzia mchango mkubwa wa wanachuoni au wanavyuoni na maulamaa wa kisufi katika kueneza dini ya Kiislamu hasa katika mwambao wa Afrika Mashariki na miji iliyokuwemo katika mwambao huu, na zaidi ikitumia alaka za kifamilia ambazo zilijengeka baina ya unaweza kusema Arabuni ya Kusini, hasa nchi ya Yemen katika mji wa Hadhramout na maeneo haya ya mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo unapokisoma kitabu unaweza kusema kwamba yaliyokuwa ndani yana akisi kwa kiwango kikubwa sana jina la kitabu hichi. Na kitabu hichi kimeandikwa na mmoja katika watafiti waliojijengea jina kubwa sana katika masala haya ya historia ya Afrika Mashariki, katika masala ya uenezaji wa Uislamu, masala ya utamaduni na masala ya akiolojia katika ukanda huu, lakini vile vile mahusiano baina ya Arabuni ya Kusini, hasa akizungumzia Yaman na Oman na mwambao wa Afrika Mashariki, kuanzia nchi kwa mfano mwambao wa Kenya, mwambao wa Tanganyika, visiwa vya Zanzibar, nchi ya Msumbiji na vile vile visiwa vya Ngazija au Comoros kama ambavyo vinajulikana. Na kwa hakika kitabu hichi Mohammed, tuseme kwamba ni adimu kidogo kupatikana kwa sababu ni kitabu ghali sana. Ni mfululizo wa vitabu ambavyo huwa vinachapishwa na kampuni inayoitwa Routledge Kazan, ambayo ni kampuni inajishughulisha zaidi na uchapishaji wa vitabu vinavyotumika zaidi katika taasisi za kielimu za juu, na mara nyingi vitabu vyao au kazi zao zinatumiwa na watafiti, na kwa hivyo zimekuwa ni ghali mno, na ndio pengine kitabu hichi hakijaonekanwa na watu wengi kama ambavyo vitabu vingine ambavyo tumekuwa tukivizungumza. Kwa hivyo hichi ndicho kitabu tunachokizungumza leo, na mimi kwa mtazamo wangu kina akisi kabisa yale ambayo yamo ndani.
Jambo moja la kufurahisha Ismail, la kusisimua pia kwa hakika, na wakati huo kushangaza, Ni kwamba maarifa haya ambayo tunayazungumzia, tunayafunua leo kitabu hiki, yametafitiwa na kukusanywa na mtafiti wa haya ni masuala maarifa ya Kiislamu. Ni bila shaka ni mara nyingi hatujapata kuingia kuzungumzia vitabu vya tarehe ya Kiislamu, lakini hii ni tarehe ya masuala ya Kiislamu, na tunakuta hapa kwamba aliyeikusanya na kuitafiti na kuifanyia kazi ni Profesa Anne Bang, na ambaye bila shaka uko mbali kabisa na ulimwengu wa Kiislamu, kwa maana ya kusema kwamba hatokei katika ulimwengu wa Kiislamu asili yake. Huyu nani profesa huyu? Hebu kidogo tuelezee kuhusu huyu mtafiti ambaye ametupatia kazi hii adhimu kabisa ya Sufism, Sufis and the Scholars of the Sea.
Kitabu hichi Muhammad kimeandikwa kama nilivyosema pale awali na mmoja katika watafiti na wasomi mashuhuri katika fani hizi za historia ya Uislamu katika eneo la kusini ya Arabia na mwambao wa Afrika Mashariki. Huyu si mwingine ni Profesa Anne Catherine Bang ambaye ni profesa katika idara inayoshughulikia na masomo ya akiolojia, masomo ya historia, masuala ya utamaduni na masuala ya kidini katika chuo kikuu cha Bergen ambacho kiko nchini Norway. Profesa Anne Bang ameandika kazi nyingi sana na zaidi amechapisha vitabu vikubwa viwili, kimoja kikiwa ni hichi hapa tunachokizungumza leo, lakini vile vile amefanya tafiti kuhusu miswada na nyaraka nyingine mbalimbali za kidini na za kihistoria ambazo ziko Riadha nchini Kenya, na yeye anajaribu kuzihifadhi, na kupitia kazi yake hiyo amefanya utafiti, na kwa hivyo ameandika makala mbalimbali kuhusu kazi hizo. Na kazi yake nyingine ambayo anaifanya hivi sasa kwa upande wetu Zanzibar ni kusimamia kazi ya kuzihifadhi nyaraka, miswada na vitu vingine mbalimbali ambavyo vilikuwemo katika maktaba binafsi au unaweza kusema makumbusho binafsi ya mzee wetu maarufu hapa Zanzibar almarhum Maalim Muhammad Idris Muhammad ambaye alitumika sana na amekuwa mmoja katika vyanzo vya taarifa nyingi kwa watafiti wengi waliokuja kufanya utafiti katika masuala yanayohusu dini na Uislamu katika Zanzibar, mwambao wa Afrika Mashariki, na alaka ambazo Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki inazo na miji ya Arabuni ambapo ndiko mashekhe walikotokea mbalimbali. Na kwa hivyo hiyo ni moja katika maeneo ambayo Profesa Anne Bang anayafanyia utafiti, na yeye katika kitabu hichi Muhammad na hata katika kazi zake nyingine amekuwa hawachi kumtaja Maalim Muhammad Idris Muhammad kwamba ni mmoja katika watu waliokuwa wa msaada mkubwa sana kwake katika kufanya utafiti huu na hata kukubali kusafiri naye katika miji mbalimbali aliyokwenda katika kufanya utafiti wa kazi iliyopelekea kuandikwa kitabu hichi, lakini vile vile kazi zake nyingine ambazo amezichapisha. Maeneo ambayo mwenyewe anasema yanamvutia zaidi ni kufanya utafiti na kujifunza kuhusu jinsi gani eneo la magharibi ya bahari ya Hindi, na tukisema eneo la magharibi ya bahari ya Hindi, Muhammad, tunakusudia ni haya maeneo yetu ya mwambao wa Afrika Mashariki na bahari ambayo imepakana nayo ya bahari ya Hindi. Lakini ukichukua bahari ya Hindi kwa ujumla wake, sisi tunaonekana kwamba tuko katika eneo la magharibi ya bahari ya Hindi. Kwa hivyo yeye amejishughulisha zaidi na alaka ambazo zimejengeka, iwe katika maeneo ya utamaduni, katika maeneo ya ujenzi ambayo imepelekea kufanya utafiti wa akiolojia, masuala ya biashara na uenezaji wa dini na imani, pamoja na mambo ambayo yanaambatana na hayo yaliokuwa yakifanyika baina ya watu wa miji mbalimbali katika ukanda huu uliofungamanishwa na bahari ya Hindi, hasa katika upande huu wa magharibi. Kwa hivyo kwa kifupi, huyo ndio mwandishi wa kitabu hichi Profesa Anne Catherine Bang.
Sasa baada ya kupata mukhtasari wa wasifu wa mwandishi wa kitabu chenyewe Profesa Anne Bang, tuje sasa Ismail kwenye mukhtasari wa kitabu hiki Sufis and the Scholars of the Sea. Hebu kidogo tupe mukhtasari Wa yaliyomo, ili tuseme kwamba mtazamaji wetu hapa, mfuatiliaji wetu aweze kama kawaida kujua kwamba atarajie nini ndani ya hiki ambacho leo tunakifunua, kitabu leo tunakifunua.
Kwa hakika Mohamed, ni kazi ngumu na kubwa kweli kweli kuzungumzia mukhtasar wa kitabu hichi kutokana na yale yaliyokuwa ndani, lakini tufanye kama ilivyokuwa ada kwa watazamaji wetu kuweza kufahamu na labda ikawatia hamu na ghera ya kukitafuta kitabu hichi na kukisoma zaidi. Kitabu kinaanza na utangulizi ambao huu zaidi unaelezea kwa nini mwandishi kaamua kufanya kazi ya utafiti iliyopelekea kuandikwa kwa kitabu hichi. Na yeye anavyosema Profesa Anne Bang kwamba siku zote amevutiwa wakati alipokuwa anafanya utafiti juu ya masala ya Uislamu na jinsi ulivyoenea katika maeneo ya kusini mwa bara la Arabu, hasa katika nchi za Yemen na nchi ya Oman. Akaona kwamba mafungamano ya nchi hizi na nchi za mwambao wa Afrika Mashariki yalikuwa makubwa kwa karne na karne. Unazungumzia tarikhi au historia ya mafungamano pengine kabla ya kuzaliwa Nabii Isa na baada ya kuja Uislamu kupitia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unakuta kwamba tangu mwanzoni kabisa kulikuwa na mafungamano haya. Kwa hivyo akasema kwamba kilichomvutia alipofanya utafiti ule ni kuona kwamba huwezi kuepusha kilichokuwa kikiendelea katika maeneo ya bara Arabu ya kusini, hasa katika nchi za Yemen na Oman na mwambao wa Afrika Mashariki kupitia ule ambao ungeuita kwamba ni ulimwengu wa bahari ya Hindi, yani the Indian Ocean World. Na hiyo ndio ilomsukuma kuja kufanya utafiti kutafuta athar ya maulamaa, wanavyuoni na mashekhe mbalimbali ambao walitoka katika maeneo ya bara Arabu ya kusini kuja katika maeneo haya ya mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo hilo analieleza kwa ufupi katika sehemu ya kwanza ya utangulizi, lakini halafu anakuja kuelezea sasa katika mlango wa kwanza, anaelezea hii kundi au tarika ya Baalawi au wengine wanaita Bani Alawi, na katika hilo anaielezea kwanza Hadhramout na kuhusika kwake na watu wa tarika hii ya Baalawi. Vile vile anaizungumzia tarika yenyewe ya Alawia, anazungumzia jinsi gani watu wa tarika ya Alawia kwa maana ya Sada Baalawi kiasi gani walivyokuwa wakisafiri baina ya maeneo mbalimbali, sio tu ya Arabuni na mwamba wa Afrika Mashariki, lakini hata maeneo ya mashariki ya mbali, kwa mfano visiwa vya Java na Sumatra ambavyo leo ndio vinavyofanya nchi ya Indonesia, baadhi ya maeneo ya Malaysia, maeneo ya bara Hindi kwa maana ya nchi za leo pengine India, Pakistan, Bangladesh na maeneo kama hayo, na vipi mote humo waliweza kueneza dini kupitia tarika yao. Lakini vile vile katika mlango huo wa mwanzo anazungumzia au anawazungumzia watu waliotokana na ukoo huu wa Al-Alawi waliokuja katika Afrika Mashariki. Kutoka hapo anakuja katika mlango wa pili ambapo sasa anawazungumzia mahsusi huu ukoo wa Al-Sumait, na katika hilo anazungumzia vipi walianzia katika mji au pengine kwa miaka hiyo nchi Hadhramout kuja katika maeneo haya kupitia bahari ya Hindi. Halafu anamzungumzia kwa sababu katika kitabu hichi yeye ameamua kumzungumzia hasa mtu mmoja mwanachuoni mkubwa ambaye ndio tutakayemzungumza kwa sababu ndio maudhui ya kitabu hichi, na huyu ni Al-Habib Said Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Sumeit. Kwa hivyo anamzungumzia huyo kwa sababu ndiye mhusika mkuu wa kitabu chake, na kupitia yeye na maisha yake akielezea vipi wanavyuoni na maulamaa wa Yaman ya kusini waliweza kueneza dini huku. Kwa hivyo anamzungumzia kuzaliwa kwake, utoto wake na ujana wake, hasa katika kisiwa cha Komoro au kisiwa cha Ngazija. Anazungumzia maisha yake katika miaka 20 ya mwanzo. Halafu anazungumzia vile vile kwamba nafasi yake kama ni ulamaa wa kisiwa cha Ngazija na mtandao ambao alikuwa ameujenga. Lakini Baada ya hapo vile vile anazungumzia alaka ya visiwa vya Ngazija katika kueneza dini katika eneo la nje ya visiwa hivyo, hasa kupitia biashara iliyokuwa ikifanyika katika bahari ya Hindi. Akitoka hapo anakuja katika mlango wa 4 ambapo anazungumzia sasa huu mji wa Hadhramout na mchango wake katika kueneza elimu. Kwa hivyo anaelezea mafungamano yaliyokuweko baina ya familia na koo mbalimbali na maulama mbalimbali, akizungumzia kwanza kiasi gani ndani ya Hadhramout na Yemen kwa jumla walitoa mchango huo. Anazungumzia hayo mafungamano ya kifamilia, anazungumzia jinsi Hadhramout ilivyokuwa ikisomesha au ikieneza dini ya Kiislamu na masomo ya dini ya Kiislamu katika mji wenyewe Hadhramout, hasa kuanzia mwaka 1880, na vile vile anawazungumzia walimu wa Al-Habib Said Ahmad bin Sumeit waliokuwa kwa Hadhramout. Na mwisho katika mlango huu anazungumzia masomo ya Al-Habib Said Ahmad bin Sumeit ndani ya Hadhramout. Halafu tukitoka hapo anazungumzia sasa katika mlango wa 5 jinsi gani Al-Habib Said Ahmad bin Sumeit alivyosafiri na kupitia safari hizo akaweza kuongeza maarifa na elimu yake dini ya Kiislamu mpaka kufikia hadhi aliyokuwa amefikia. Na katika mlango huu anazungumzia safari baina ya Zanzibar, Istanbul katika nchi ya Uturuki, Cairo katika nchi ya Misri, Makka katika nchi ya Hijaz, Java katika nchi ya Indonesia kwa sasa, na hatimaye kurudi Zanzibar. Na hizi anazijumuisha kupitia kipindi kinachoanza mwaka 1885 hadi 1888. Na katika eneo hili anazieleza safari hizo na kiasi gani zilimkutanisha na mabwana wakubwa waliokuwa wamebobea katika elimu za kidini, ambao kupitia kwao aliweza kuchota maarifa na elimu ya dini ya Kiislamu, na hatimaye yeye akawa sababu ya kuja kuieneza elimu aliyochota huko katika kisiwa cha Zanzibar na maeneo mengine yaliyonasibika nayo katika mwambao wa Afrika Mashariki hadi katika visiwa vya Ngazija. Halafu anakuja katika mlango wa 6 ambapo anazungumzia kiasi gani mafungamano hayo yalipelekea kuzalisha kizazi cha kipekee cha maulamaa hasa katika madhhabi ya Imam Shafi ambayo ndio anaofuatwa na wengi katika mwambao wa Afrika Mashariki na maeneo yaliyokuwa yamenasibika nayo. Na mlango huu anauzungumzia, ameupa jina kwamba ni Habib Ahmad bin Sumeit, tarika ya Alawia na maulamaa wa Kishafi katika Zanzibar kuanzia mwaka 1870 hadi mwaka 1925, akielezea kiasi gani kipindi hichi kilimjenga Habib Ahmad bin Sumeit kuwa hivyo alivyokuwa, na akizungumzia katika mlango huu vizazi viwili vya maulamaa wa Kishafi katika maeneo haya kuanzia mwaka huu 1870 hadi 1925. Anazungumzia vipi alikuwa akiwapata wanafunzi wake Habib Ahmad bin Sumeit, na vile vile vipi akisomesha na kufikisha elimu na maarifa ya Kiislamu kwa wanafunzi wake huo. Na baadaye katika sehemu hiyo anazungumzia jinsi Habib Ahmad bin Sumeit kupitia maarifa yake alivyoweza pia kuja kupata nguvu za kisiasa kwa kutegemewa na waliokuwa watawala, si tu masultani waliokuwa wakitawala Zanzibar, lakini vile vile wakoloni wa Kiingereza ambao walikuweko katika maeneo haya. Halafu ukiondoka hapo, Muhammad anazungumzia jinsi gani vitabu ambavyo vilikuwa vikitumika kusomesha katika Afrika Mashariki, jinsi gani kwanza vikitumika vitabu vilikuwa vimetoka Arabuni, na hatimaye vipi kulianza hatua za kutafsiri vitabu katika lugha iliyokuwa ikizungumzwa na wenyeji, hasa lugha ya Kiswahili, na hiyo vipi ilibadilisha namna usomeshaji wa dini ya Kiislamu katika maeneo haya. Halafu vile vile anazungumzia kwamba jinsi gani taasisi mbili zilikuja zikaanzishwa ambazo zikawa kama ndio chanzo cha kuenea kwa elimu ya Kiislamu, na vikawa labda ndio vituo vikuu, hazina, ungeweza kusema labda ni vyuo vikuu vya uenezaji wa Uislamu, hasa akizungumzia madrasa ya Riadha iliyokuwa Lamu, Na Madrasa Bakathir iliyokoko Zanzibar. Na mwisho anazungumzia mageuzi yaliyokuja kujitokeza katika mfumo wa elimu na mchango wa tarika ya Baalawi katika Afrika Mashariki. Halafu wanakuja katika mlango wa 8 ambapo wanazungumzia kazi za Habib Ahmad bin Sumeit alipokuwa ni kadhi katika maeneo haya katika Zanzibar na vile vile chini ya utawala wa Kilbusaidi, kwa maana masultani wa Kiomani walikuwa wakitawala Zanzibar pamoja na utawala wa Kiingereza. Anazungumzia vile vile mchango wake katika kusukuma mahakama za kadhi ambazo zilikuja zikaanzishwa katika Zanzibar na masultani wa Kibusaidi hawa, lakini vile vile kiasi gani alisaidia kutengeneza mfumo wa kisheria katika eneo la upande wa Kiislamu na kutoa mchango mkubwa sana katika kutengeneza taasisi za Kiislamu katika Zanzibar, ikiwemo hizo mahakama za kadhi na vile vile taasisi ya wakfu ambayo inaendelea hadi hii leo hapa Zanzibar. Halafu anazungumzia mchango wa Habib Ahmad bin Sumeit katika kupelekea elimu hii ya kidunia tulioizolea leo, elimu ya maskuli hii ambayo mwanzoni ilipingwa, vipi ilikuja ikakubalika, na mchango wa Habib Ahmad bin Sumeit katika hilo. Halafu mwisho anazungumzia kifo chake cha Habib Ahmad bin Sumeit, na hatimaye vile vile anatuelezea kazi kwa maana ya vitabu na machapisho mengine ambayo yaliandikwa na Habib Ahmad bin Sumeit na baadhi ambayo pia hayakuandikwa anaeleza. Kwa hivyo kwa mukhtasar, Muhammad, hayo ndio yaliyomo ndani ya kitabu hichi kizito cha Profesa Anne Catherine Bang anapoelezea mchango wa Habib Ahmad bin Sumeit katika kueneza elimu na maarifa ya Kiislamu katika mwambao huu wa Afrika Mashariki na maeneo ambayo alikuwa amefungamana nayo.
Kuna jambo ambalo nimeliona Ismail, kwa hata haya ambayo tayari umeshatuelezea kwamba kumbe tarehe yetu sisi watu wa mwambao inaandikwa kwa wino wa mawimbi, wino wa mawimbi ya musimu, kwa sababu kila kitu, kila mtu katika eneo hili ameungana moja kwa moja na mawimbi haya alivyosafiri kuwapeleka watu huku, kuwarejesha watu huku, akaunganisha ndani yake, tukaipata hii leo ambayo ni mwambao tunaoita wa Afrika Mashariki, na hapo zamani ndio ilikuwa dola ya Zanzibar, dola ya Zanzibar. Hebu sijui nawe pia umeliona hili, na kama umeliona unalielezeaje au limeelezewa kwenye kitabu hiki?
Na mimi nafurahi Muhammad kwamba umeuliuliza swala hili mwanzoni kabisa. Ni kweli kabisa kwamba kama ilivyokuwa ikisemwa na waandishi wengi au watafiti wengi kwamba historia ya Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki imeandikwa kupitia pepo za musimu, na hilo pia unaliona unapozungumzia kitabu hichi na yaliyokuwa ndani. Profesa Anne Bang anatueleza kwamba kilichojitokeza na kumsukuma na kumtia hamasa ni yale mafungamano ambayo hayakufikiriwa yaliyokuweko baina ya miji ya Arabuni ya Kusini, hasa katika nchi za Yemen na Oman, na miji ya mwambao wa Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ikiungwa kupitia pepo hizi za musimu. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwamba wakati fulani pepo zinazovuma kutokea kaskazini kuja kusini, hasa kusini magharibi, zikitoa majahazi katika maeneo ya bara Arabu, bara Hindi mpaka mashariki ya mbali kuja katika maeneo haya, na pepo hizo hizo zinapobadilisha mwelekeo zikavumia kutoka kusini kuelekea kaskazini, zikayachukua majahazi yale na kuyarejesha katika maeneo yalikotoka na watu waliokuwemo miongoni mwao. Lakini kama tunavyosoma siku zote katika historia kwamba kupitia mafungamano hayo baadhi ya watu hao walikuwa wanakuja karne nyingi, tunazungumzia takriban pengine kabla hata kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, walikuwa wameshakuja na kufanya maeneo haya kwamba ndio kwao kwa kudumu, yani wamestakimu hapa. Na hili limeandikwa kama tulivyosema katika baadhi ya vipindi vilivyopita, kwa mfano ndani ya kitabu cha Periplus of the Erythraean Sea, kwamba wasafiri wa Kigiriki waliokuja katika maeneo haya takriban miaka 50 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa tayari walikuta mafungamano ya watu baina ya bara Arabu, bara Hindi na maeneo haya ya Afrika Mashariki, na walikuta tayari ustaarabu wa aina yake. Sasa ni kupitia muktadha huo Mohamed, ambapo mwandishi huyu Profesa Anne Bang anatueleza Yeye alivutika alipokuwa akifanya utafiti kuhusu dini, usomeshaji wake na uenezaji wake katika nchi za Yaman na Oman. Vipi akakuta kulikuwa kuna mafungamano na miji ya Afrika Mashariki, na ndio lilomsukuma hilo. Na pengine ili watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wafaidike, si vibaya kuisoma paragraph ya mwanzo ambayo imo katika sehemu ya shukrani za kitabu. Mimi imenivutia sana Muhammad, na ningeomba tuwapitishe watazamaji wetu. Sehemu hii inasema, na naomba ninukuu kwa Kiingereza halafu nitaifanyia mukhtasari kwa ufupi. Inasema, this study stems from an interest in South Arabian, Yemen and Omani history and culture. In the course of the work, it has become clear that few aspects of South Arabian history can be studied in isolation due to the presence of the Indian Ocean in most historical events and cultural elements. Today, Zanzibar is the name of a town in southern Yemen, while Yemeni jewelry is sold in the shops of Zanzibar and East Africa. Thus, the perspective has widened to become one of the Indian Ocean and of migration and cultural exchange. Unlike Oman, Hadhramout does not have a history as a colonial power in the Indian Ocean. On the other hand, Hadhramout has been known for its continuous export of people to the lands of the Indian Ocean, including the East African coast. Among these people were the religious scholars, cultural brokers, whose impact on both recipient and home country is a topic which has aroused much interest in recent years. Yani, kwa kifupi Muhammad anachoeleza hapa Professor Anne Bang ni kwamba alipokuwa akifanya utafiti akagundua huwezi kuyatenganisha maeneo haya mawili, na anatupa mfano kwamba unaona kwamba katika Yaman ya kusini kuna mji unaitwa Zanzibar, kama ambavyo katika Zanzibar au Zanzibar unakuta mapambo mbalimbali kutoka Yemen yanauzwa hivyo. Kwa hivyo hapo anakuonesha mafungamano yaliyokuwepo, na anasema kwamba pengine tofauti na Oman ambayo ilikuja ikaanzisha utawala katika maeneo haya, Hadhramout haikuwa imeanzisha maeneo ya utawala, lakini anasema mchango wake katika kutoa ulamaa wakubwa wakubwa, wanavyuoni wakubwa wakubwa, mashekhe wakubwa wakubwa, na kutoa mchango mkubwa katika kueneza elimu na thakafa katika maeneo haya hauwezi kabisa kudharaulika na mtu yoyote ambaye anafanya utafiti kuhusiana na maeneo haya. Kwa hivyo hilo linakuonesha Muhammad kwamba maeneo haya yameunganishwa na zile pepo ulizozisema. Lakini kama hilo halitoshi, nadhani vile vile si vibaya kuzungumzia kwa ufupi tu kwamba anapoelezea katika kitabu hichi katika maeneo ya utangulizi, anazungumzia huyu ambaye kamchagua kwamba ndiye focus au ndiyo lengo au shabaha ya utafiti wake, kwa sababu yeye ameamua kumchagua mtu mmoja kama tulivyomsema pale mwanzo Al-Habib Said Ahmad bin Sumeit, kwamba ndiye focus, ndio shabaha ya utafiti wake, na kupitia yeye kuweza kutuonesha kiasi gani maeneo haya yana mafungamano na ametoa mchango. Sasa katika hili unaona utamu wa hadithi Muhammad anapotuzungumzia vipi Habib Ahmad bin Sumeit alifika hivyo alivyofika. Yeye anamzungumza Habib Ahmad bin Sumeit katika utangulizi wa kitabu hichi kwamba ni middleman, kwamba ni mtu wa kati. Anakusudia nini katika hili? Anasema ni middleman kwa sababu alikuwa ni kiungo baina ya baba yake Habib Ahmad bin Sumeit, yani Habib au Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit, na mwanawe ambaye pia ni mwanachuoni mkubwa Habib Omar bin Sumeit, ambaye pia alikuja kuwa kadhi hapa Zanzibar. Kwa hivyo huyu wakati aliyemuunga baina ya babu na mjukuu ndiye Habib Ahmad bin Sumeit. Lakini anavyoinasibisha hilo na suala la safari katika bahari ya Hindi ndio jambo linalomvutia msomaji Muhammad katika kitabu hichi. Na vile vile ningeomba hili pia tulitazame, kwa sababu amelihusisha vile vile na uwepo wa Said Said bin Sultan katika kuanzisha mamlaka ya utawala iliyokuwa imetanda kutoka nchi ya Oman hadi mwambao wa Afrika Mashariki. Lakini zaidi anazungumzia safari ya mwisho ya Said Said bin Sultan ambayo ndio iliyopelekea kifo chake akiwa katika bahari ya Hindi, katika maeneo yanayosemwa kwamba yalikuwa karibu na visiwa vya Seychelles, na hatimaye mwanawe alikuwa katika msafara huo Said Barghash bin Said akabidi kumvusha kidogo kidogo Kuja na maiti mpaka akaja akazikwa Zanzibar, kinyume labda na vile taratibu zilizokuwa zimezoeleka kwamba labda angezikwa kwa maiti yake kutupwa baharini, lakini mwenyewe alikuwa amehusia. Sasa hilo Profesa Anne Bang analieleza na analinasibisha kwa namna yake kuhusiana na ujio wa baba yake Habib Ahmad bin Sumeit, yani Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit katika maeneo haya. Na katika hilo Muhammad anachotueleza katika ukurasa wa pili wa kitabu hichi ni kwamba yeye anasema kwamba inaonekana katika kipindi labda hicho hicho, na hana uhakika kwa sababu anasema hakuna ushahidi wa kutunzwa historia ya tarehe mahsusi, lakini anasema inaaminika kwamba pengine katika mwaka huo huo aliokufa Said Said bin Sultan akiwa baharini, au pengine mwaka mmoja au miwili kabla au baada, jahazi jingine ambalo lilikuwa likitoka katika miji ya Yemen, na anasema vile vile haijulikani imetoka katika bandari gani hasa, ilifunga safari na ndani yake alikuwemo huyo aliyomtaja kwamba ni kijana ambaye mwenyewe pia alikuwa ni ulamaa, ambaye ni baba wa Said Ahmad bin Sumeit. Huyu si mwingine ni Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit, anasema aliyetoka katika mji wa Shibam huko Hadhramout, na yeye akiwa amefunga safari kuja katika maeneo haya, na pengine anasema wakati hakuna ushahidi wa kimaandishi kwamba walipita katika bandari gani mpaka kufikia walikofikia, lakini hatimaye mwisho walifika katika kisiwa cha Ngazija, na huko ndiko alikofikia baba yake Said Ahmad bin Sumeit, yani Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit, na kupitia huko ndiko alikooa na kuzaliwa kwa huyu bwana mkubwa tunayemzungumza, yani Said Ahmad bin Abubakar bin Sumeit. Kwa hivyo katika utangulizi Muhammad, kama alivyosema, unaona tena jinsi gani pepo za musim zilivyosarifu mahusiano baina ya watu, iwe wa bara Arabu kama alivyokuwa huo wa ukoo wa bin Sumeit tunaozungumza leo hapa, au kwa jumla watu wengine waliotoka katika maeneo ya bara Hindi, katika maeneo ya mashariki ya mbali ikiwemo visiwa vya Java na Sumatra, maeneo kama ya China. Tunajua wote watu wa aina hiyo walifika katika maeneo haya na wakafanya kwamba ni makazi yao, na hadi leo tuna watu ambao wana asili mbalimbali katika maeneo haya. Kwa hivyo hilo Muhammad ameeleza vizuri kabisa Profesa Anne Bang katika utangulizi wa kitabu hichi.
Asante Ismail, umetutajia katika ufafanuzi au uchambuzi wa mpaka hapa sasa kwamba kuna kitu kinaitwa tarika ya Alawiya, na hii ndio tarika ambayo yumo ndani yake au anapatikana ndani yake Al-Habib Ahmad bin Sumeit pamoja na kizazi chake. Hebu kidogo kwa mukhtasari kabisa tuelezee kuhusu usuli wa tarika hii.
Hatuwezi Muhammad, kwa hakika kwa wingi wa taarifa ambazo ndani ya kitabu hichi kwenda kwa undani katika maelezo yote kwa sababu ya ufupi wa kipindi chetu, lakini mimi nadhani ili kufahamu, kwa sababu tumesema pale mwanzo kwamba Habib Ahmad bin Sumeit anatokana na tarika ya Alawiya au Bani Alawi kama alivyokuwa akiitwa. Sasa labda tuanze hapa kwa ufupi tu kwamba hili ndani ya kitabu kulifahamu asili yake pengine ni muhimu kwa watazamaji wetu, na unalipata katika ukurasa wa 14 kwenda katika ukurasa wa 15 wa kitabu hichi. Anachotuambia Profesa Anne Bang kutokana na utafiti wake ni kwamba tarika hii ya Alawiya ambayo ndio ilikuwa ikifuatwa na ukoo wa Sumeit ilianzishwa au inanasibishwa na katika mabwana wakubwa ambao wametokana na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayeitwa Alawi yeye mwenyewe, na ni katika kizazi cha masharifu kama tutavyoona. Sasa anasema kuenezwa kwake kufika katika Hadhramout, anavyoeleza Profesa Anne Bang kwamba kuna maelezo namna mbili. Kuna ambao wanasema kwamba aliyeichukua tarika hii kutoka kwa huyu bwana mkubwa anayeitwa Alawi, ambaye ndio jina lake limepewa tarika hii, ni mtu anaitwa Ahmad bin Isa al-Muhajir, na huyu mwenyewe akiwa ametokana na kizazi hicho hicho cha masharifu kutoka moja kwa moja katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pengine kutoka Madina na hatimaye kuhama mpaka kufika Hadhramout, ndiko akapeleka tarika hii ya Bani Alawi au tarika ya Alawiya. Lakini kwa upande mwingine katika ukurasa huo huo anakuonesha kwamba Yako maelezo mengine ambayo yananasibishwa kwamba aliyeipeleka tarika hii ni mtu ambaye alitokana na pande za Afrika ya Kaskazini katika eneo ambalo siku hizi linaitwa Maghrib, au katika lugha ya Kiarabu wenyewe wanaita Maghrib. Hizi ni kwa mfano nchi za Morocco, Algeria na nchi kama hizo, na ananasibishwa na mtu ambaye watu wawili. Kwanza anaitwa Abdurrahman bin Muhammad al-Hadhrami al-Maghribi, na baadaye kupitia yeye akampa mtu ambaye alikuwa mwanafunzi wake akiitwa Abdullah al-Salih bin Ali al-Maghribi. Sasa hizo ndio nasaba mbili, nasema ama imetokea kwa Ahmed bin Isa al-Muhajir au kupitia kwa hawa maulama wawili wa Kimaghribi. Lakini kwa namna zozote mbili wanasema hatimaye likafika katika huyo mtu maarufu sana ambaye kwa watu wanaofuatilia tarikhi ya Uislamu katika Hadhramout na kuja huku kwetu anatajwa sana huyu, hata katika madua mara nyingine huwa anatajwa huyu ni bwana mkubwa anaitwa Muhammad bin Ali al-Faqih al-Muqaddam, kwamba kupitia yeye ndipo hatimaye tarika hii ikapita na kuwafikia hatimaye ukoo wa Al-Sumait. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Profesa Anne Bang kukamatana kwa ukoo wa Al-Sumait na tarika ya Alawi kupitia kwa huyo bwana anaitwa Muhammad bin Ali al-Faqih al-Muqaddam, ambaye ni ama ametokea au amepokea kupitia kwa tawi lililotokea kwa Ahmad bin Isa al-Muhajir au kupitia tawi hili la mashekhe waliotoka katika pande za Maghrib, kwa maana labda nchi za Afrika ya Kaskazini, ambao wao wenyewe pia walitokea huko huko Hadhramout wakaenda huko na hatimaye ikarudi huko. Kwa hivyo amesema hakuna pengine kukubaliana kwamba ni kupitia kwa huyu mmoja, lakini kuna hizo taarifa za namna mbili juu ya wapi ilipotokezea. Sasa kutokea huko Muhammad ndio ikaenea mpaka ikawafika hawa, na wao baadaye ndio wakawa wameleta katika upande huu wa Afrika Mashariki. Lakini katika sehemu hiyo hiyo tuseme kwamba anataja Profesa Anne Bang kwamba kabla ya kuzungumzia ukoo Al-Sumait ni vizuri anasema kufahamu kwamba tayari kulikuwa na koo za kisharifu ambazo zilikuwa zimetoka Hadhramout na zilikuwa zimeleta tarika ya Alawia katika upande huu wa Afrika Mashariki, na hii anazinasibisha na koo za kisharifu za Jamali Leil na za Sheikh Abubakar bin Salim, kwamba hizi zilikuwa zimeshatangulia kabla hata kuja kwa hawa wa ukoo wa bin Sumeit katika pande hizi za Afrika Mashariki.
Profesa Anne Bang anamwelezea, na kama umetuelezea hapa Ismail, kwamba Sayyid Ahmad bin Sumeit ni kizazi katika vizazi vya masharifu, na katika kwa watazamaji pia ambao wanatuangalia na hawajui maana yake nini tunaposema vizazi vya masharifu, sisi katika Uislamu tunakusudia vizazi ambavyo vinarejea moja kwa moja kwake mwenyewe kiongozi wetu mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam Mtume Muhammad. Kwa hivyo hebu tuelezee kwa mukhtasari pia Ismail uladi wake huu, alama huyu mkubwa, mwanazuoni huyu mkubwa, Alhabibi Ahmad bin Sumeit, na ushajara wake mpaka kumfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika taarifa ambazo zimo kwenye kitabu hichi Muhammad kuhusiana na mazazi ya Al-Habib Said Ahmad bin Sumeit ambayo yanapatikana katika ukurasa wa 48 wa kitabu hichi ni kwamba Habib Ahmad bin Sumeit alizaliwa mwezi 5 Rajab mwaka 1277 Hijria, sawa sawa na tarehe 16 Januari mwaka 1861 Miladia. Na katika sehemu hii inaelezwa kama ambavyo pia imepokelewa katika baadhi ya maandishi, kikiwemo kitabu maarufu sana cha Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi cha historia fupi ya wanavyuoni wa Afrika Mashariki, kwamba inasemekana tarehe yake hii ya kuzaliwa ilikuwa na mnasaba na tarehe ambayo alizaliwa mmoja katika maulamaa wakubwa ambaye alikuwa ni Sheikh wa baba yake Habib Ahmad, alikuwa akiitwa pia kwa jina hilo hilo la Ahmad. Huyu ni Said Ahmad bin Umar bin Zain bin Sumeit, ambaye inasemekana kwamba wakati baba yake Habib Ahmad, yani Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit, alipokuwa Hadhramout, alimsikitikia juu ya kukosa mtoto, ikiwa pengine watoto wake wa mwanzo walikuwa wamepita aliozaa alipokuwa Hadhramout. Kwa hivyo akambashiria kuzaliwa kwa mtoto na akamwambia mtoto huyu atakuja kujenga jina kubwa na atakuwa na elimu na maarifa makubwa.
Na wengine wanasema kwamba ndiye aliyemwambia au kumpa wasia kwamba ampe jina lake, na ndio kisa cha Said Ahmad bin Sumeit kupewa jina la Ahmad. Kwa hivyo hiyo ndio tarehe zake za kuzaliwa, na huyu alizaliwa katika kisiwa cha Ngazija ambako babake ndiko alipokuwa amestakimu baada ya kuondoka Hadhramout. Na kama tulivyosema pale mwanzo, babake alikuwa ni mfanyabiashara, kwa hivyo alikuwa na majahazi yake yakifanya biashara, na ili tuoneshe kwamba mashekhe wa kizamani hawakuwa walikuwa wakitegemea labda kusaidiwa tu kwa sababu ya kufanya kazi ya kidini, wao wenyewe wakijituma na kufanya kazi na kwa mfano biashara ili kuendesha maisha yao, wakati huo huo wakieneza neno la Mwenyezi Mungu au wakieneza dini ya Kiislamu kama ilivyokuwa kwa baba yake Habib Ahmad, Habib Ahmad mwenyewe, na hata inasemekana mwanawe vile vile Habib Omar kwamba alikuwa akifanya biashara ya manukato na vitambaa vya kanzu na mambo kama hayo. Kwa hivyo babake Habib Ahmad alifika Komoro akaendeleza biashara zake, na huko ndiko alikooa na hatimaye akazaliwa huyu Said Ahmad bin Sumeit. Na kizazi hichi kama alivyosema kinanasibika moja kwa moja kutokana na ukoo wa kisharifu, na wananasibika na kizazi kinachotoka kwa Sayyidina al-Hussein bin Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kitabu hichi, ili kukuwekea sawa ufahamu hasa shajara nzima, yani kizazi kizima, basi unakipata katika ukurasa wa 48 ambacho unaweza kukisoma labda kwa wale watazamaji wetu ambao wana hamu ya kujua hii nasabu yake nzima. Ametajwa hapa kwamba jina lake ni Habib Ahmad bin Abubakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zain bin Alawi bin Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad bin Sumeit bin Ali Al-Shanhazi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Alawi bin Ahmad Al-Faqih bin Abdurrahman bin Alawi ambaye ameitwa jina ya Amma Al-Faqih bin Muhammad sahibu al-Mirbat bin Ali bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Abdullah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir bin Isa al-Naqib bin Muhammad Jamaluddin bin Ali al-Aridhi bin Imam Jafar al-Sadiq bin Imam Muhammad al-Baqir bin Imam Ali Zainul Abidin bin Hussein bin Ali, ambaye ananasibika vile vile kupitia kwa mwana Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika ukurasa wa 48 Profesa Anne Bang anatupa shajara nzima ya nasab ya Habib Ahmad bin Sumeit hadi kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hayo ndiyo mazazi yake Habib Ahmad bin Sumeit, na hiyo ndiyo nasabu yake.
Asante Ismail. Na vipi kuhusu elimu yake? Vipi kuhusu alimosoma, alivyosoma, aliyosoma kwao ni watu wa aina gani? Maana yake bila shaka ndani ya utafutaji wa elimu yake, ndani yake pia ndimo tunamkuta kwa nini akawa kama alivyokuwa alimu huyu mkubwa wa dini ya Kiislamu.
Naam Mohamed, kusoma kwa Habib Ahmad bin Sumeit kumepitiwa kwa kirefu ndani ya kitabu cha Profesa Anne Bang, akitupitisha kwa maulama na mashekhe mbalimbali ambao walisoma kwao, na anatueleza katika ukurasa wa 50 na 51 kwamba mtu wa mwanzo ambaye alikuwa ni mwalimu wake alikuwa ni baba yake mzazi, kwa maana ya Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit ambaye ndiye alikuwa akimsomesha katika kisiwa cha Ngazija. Lakini baba yake huyu alikuja akafariki tarehe 5 Februari 1874 sawa sawa na mwezi 17 Dhulhijja mwaka 1290, na kwa hivyo alimwacha Habib Ahmad akiwa na umri wa miaka 13 tu, na hilo likampelekea sasa Habib Ahmad kuendelea masomo yake kupitia kwa rafiki wa babake ambaye alikuwa ni mmoja vile vile katika wanachuoni wakubwa katika kisiwa cha Ngazija, na huyu ni bwana anaitwa Said Abul Hasan bin Ahmad Jamali Leil, au kwa umaarufu akiitwa Mwenye Bahasani, ambaye anasemwa kwamba aliishi baina ya mwaka 1801 na mwaka 1883. Kutokea hapo tena aliendelea na harakati zake huku akiendelea na biashara zake katika kisiwa cha Ngazija. Hatimaye ilimjia hamu ya kwenda kwao kwenye asili yake na asili ya wazee wake Hadhramout, na huko sasa ndipo alipokwenda kupiga goti Na akaweza kusoma kwa mashekhe wakubwa wakubwa na wazito wa mji wa elimu wa Hadhramout. Na miongoni mwa hawa anawataja Profesa Anne Bang kuanzia ukurasa wa 64 ni Habib Aidarus bin Umar al-Habshi, mwingine ni Habib Ali bin Muhammad bin Hussein al-Hibshi, na mwingine ni Habib Ahmad bin Hassan bin Abdallah al-Attas, na mwingine ni Habib Abdurrahman bin Muhammad al-Mashhur, na mwingine ni Habib Ubaidullah bin Muhsin bin Alawi al-Saggaf. Ukiondoa hawa wanawataja vile vile kwamba hawa walikuwa ndio walimu wake watano wakubwa Hadhramout, lakini vile vile anawataja mashekhe wengine wawili ambao pia alichota kwao elimu Habib Ahmad bin Sumeit, na hawa ni Bwana Shekhan bin Muhammad al-Hibshi alikuwa akitokea Al-Ghurfa, na vile vile mwingine ni Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mihdhar. Hawa ndio mashekhe ambao alisoma kwao akiwa katika mji wa Hadhramout. Kwa hivyo huku ndiko kusoma alikosoma mwanzoni Habib Ahmad bin Sumeit, na akapata msingi mkubwa na ukamfikisha katika elimu yake kubwa. Lakini kutokea hapo baadaye, kama tulivyosema, alikuja akafunga safari nyingine mbalimbali, na miongoni mwa safari alizofunga moja ilikuwa ni kwenda Istanbul katika nchi ya Uturuki. Na kama tunavyojua sote, wakati huo Uturuki ilikuwa ndio imeshika uongozi wa Kiislamu katika dunia kupitia kile kinachoitwa khilafa ya Kiothmani, yani Khilafati Othmania, au Waingereza wanaita the Ottoman Empire au the Ottoman Caliphate. Na wakati huo alipokwenda Habib Ahmad alikuwa akitawala Sultan Abdul Hamid bin Abdul Majid, au maarufu akiitwa Sultan Abdul Hamid wa pili. Huyu alikuwa akitambuliwa si tu kama ni sultani wa Uturuki, lakini vile vile kwa sababu ya uongozi wa Uturuki katika ulimwengu wa Kiislamu akihesabiwa kama vile ni kiongozi wa Kiislamu. Na alikuja akampenda sana baada ya kukutana na Habib Ahmad, na anatueleza Profesa Anne Bang kwamba alifika kumtunuku nishani katika nishani alizokuwa akipewa watu wa heshima za Uturuki kutokana na uwezo wake na maarifa aliyokuwa anayo. Lakini kupitia kwa Sultan Abdul Hamid ndipo sasa Habib Ahmad bin Sumeit akakutana na mtu mwingine ambaye alikuja kuwa mwalimu wake na mtu ambaye alikuja na mafungamano naye makubwa sana, na huyu ni Habib Fadhl bin Alawi bin Sahal ambaye yeye mwenyewe alikuwa ni mwalimu wa Sultan Abdul Hamid inavyosemekana, na huyu wakawa wamefungamana kwa ukaribu si tu katika kumsomesha elimu ya kidini, lakini inasemekana pia kwa mujibu wa Profesa Anne Bang kwamba kulikuwa na kitu kingine kiliwaunganisha nacho, kilikuwa ni wanaharakati. Inasemekana kwamba Said Fadhl bin Said Alawi bin Sahal alikuwa ni mtu aliyekuwa na wanaharakati katika kupinga mwenendo au mwelekeo wa mataifa ya Kiulaya kutaka kuzingia na kuzitawala nchi za Kiislamu. Wakati ulikuwa tayari fitna hizo zimeanza, na hilo likaweza pia kumvuta na kumshawishi Habib Ahmad. Kwa hivyo hawa wawili, mwalimu na mwanafunzi, wakawa wamefungamana kupitia nasab hiyo. Lakini mbali ya hapo pia Muhammad, tunajua au tunaelezwa ndani ya kitabu hichi kwamba baadaye Habib Ahmad alikwenda Hijaz, katika mji wa Makka, mji mtukufu wa Makka, na huko vile vile alikwenda akasoma kwa mashekhe maarufu, miongoni mwao ni Habib Hussein bin Muhammad al-Hibshi, mwingine ni Said Allama Abubakar Shatta, na mwingine ni Sheikh Muhammad bin Said Babu Said. Lakini kama hiyo haitoshi, baada ya kuweko pale na vile vile akawa amefanya ibada ya hija akiweko Makka, akatoka akawa hajamaliza kiu yake ya kusaka elimu. Sasa akaelekea Cairo katika nchi ya Misri, na akaenda katika chuo kikuu maarufu cha Kiislamu kinachoitwa Al-Azhar Al-Sharif, ambako huko inatajwa kwamba miongoni mwa walimu wake walikuwa ni Sheikh Ali Al-Anbabi na Said Muhammad Al-Kayali Al-Halabi. Kwa hivyo hawa ni katika watu ambao walimsomesha, na alisoma matawi tofauti ya dini ya Kiislamu, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi tukayadondoa yote ndani ya kitabu hichi Muhammad, lakini kwa ufupi hao ndio mashekhe wazito wazito, maulamaa wazito wazito, wanavyuoni wakubwa wakubwa ambao kupitia kwao Habib Ahmad bin Sumeit aliweza kuchota elimu na yeye kufika hali ambayo alifikia kuja kuwa mwanachuoni mkubwa mwenye kuheshimika si tu Zanzibar, Afrika Mashariki, lakini duniani kwa ujumla.
Ulituambia awali pia Ismail kwamba Sayyid Ahmad bin Sumeit alikuja pia akawa kadhi wa Zanzibar, maanake hakimu ambaye anahukumu masala ya Kiislamu ndani ya ardhi ya Zanzibar. Hebu tueleze vipi alikuja akashika wadhifa wake huo.
Suala la kuteuliwa Habib Ahmad bin Sumeit katika kazi ya kuwa kadhi katika kisiwa cha Unguja, Profesa Anne Bang anaihusisha na mwamko wa kidini alioupata aliyekuwa sultani wa Zanzibar Said Barghash bin Said baada ya safari yake ambayo ilimpeleka katika miji mbalimbali, ikiwemo alikwenda Cairo, alikwenda Palestine, alikwenda mpaka katika mji wa Jerusalem, alikwenda Syria, na wanasema aliporudi alikuja mtu tofauti akiwa na mwamko fulani wa kidini, na kupitia mwamko huo kukawa kunaanzishwa taasisi mbalimbali za kusimamia shughuli za kidini, mojawapo zikiwa ni mahakama za kadhi ambazo zilikuwa zimeanzishwa Zanzibar. Kwa hivyo wakati wake yeye Said Barghash bin Said ndipo Habib Ahmad alipoteuliwa kuwa kadhi wa Unguja katika mwaka 1883 ambao ni sawa sawa na mwaka 1300 Hijria. Alifanya kazi hii kwa muda wa miaka mitatu mpaka mwaka 1886 sawa sawa na mwaka 1300 Hijria. Na kufika hapo sasa akapeleka ombi la kuacha kazi ili ende akajiendeleze zaidi kielimu nje ya nchi. Hapa Profesa Anne Bang anasema kuna maelezo tofauti. Wako anasema kwamba palitokezea ikhtilafu baina ya mtazamo aliokuja nao Said Barghash ambao ulikuwa ni wa kiharakati zaidi alipotoka katika safari zake, na mtazamo wa kisufi ambao alikuwa nao Habib Ahmad bin Sumeit. Lakini mbali ya hayo, inasemekana vile vile kwamba Said Barghash hakuwa tayari kumruhusu Habib Ahmad bin Sumeit kuweza kuondoka, na Habib Ahmad hakukubali. Kwa hivyo yeye akaamua kuacha kazi na kuondoka. Na kwa mujibu wa historia hii anayoeleza Profesa Anne Bang, ilifika pahala ikabidi Said Barghash akamtangaza Habib Ahmad bin Sumeit kwamba ni mtu asiyetakikana katika Zanzibar, yani prohibited immigrant katika Zanzibar. Hilo halikumzuia yeye, akaenda alikokwenda, akasoma alikosoma, lakini hatimaye baada ya kufa Said Barghash bin Said, sasa aliyeshika nafasi ya sultan akawa ni mtu ambaye pia alikuwa ni mtazamo wa kidini na alikuwa inasemekana rafiki wa Habib Ahmad bin Sumeit, na huyu ni Sultan Said Khalifa bin Said. Kwa hivyo alipokuja yeye akamteua tena kuwa kadhi, na Habib Ahmad anatajwa kwamba alirejea katika kazi hiyo ya kuwa kadhi wa Unguja kuanzia mwaka 1888 au mwaka 1305 Hijria mpaka alipofariki tena mwaka 1925 ambao ni sawa na mwaka 1343 Hijria. Ukitizama kipindi hichi utaona Muhammad kwamba Habib Ahmad alitumikia kutoka kwa Said Barghash bin Said kabla hawakukhitilafiana, baadaye akaja akatumika kama kadhi kwa Said Khalifa bin Said, na baadaye akaja akatumika kama kadhi chini ya Sultan Ali bin Said, baadaye Sultan Hamid bin Thuwaini, baadaye Sultan Hamud bin Muhammad, baadaye Sultan Ali bin Humud, na hatimaye Said Khalifa bin Harub, ambapo wakati nafariki Habib Ahmad bin Sumeit mwaka 1925 alikuwa bado ndiye sultani wa Zanzibar. Na katika kipindi hicho Mohamed, kwanza ilikuwa hakujaanzishwa nafasi ya kadhi mkuu wa Zanzibar, chief kadhi. Kwa hivyo Habib Ahmad alikuwa ni kadhi wa Unguja, na mara nyingi kuwa kadhi wa Unguja mjini ulikuwa unakubalika kwamba wewe ndiye mkuu wa makadhi wengine wote ndani ya nchi. Lakini hatimaye katika mwaka 1907 ilikuja ikaanzishwa nafasi ya kadhi mkuu, na sasa Habib Ahmad bin Sumeit akashika nafasi hiyo ya kadhi mkuu kuanzia mwaka huo 1907, ambayo ilikuwa ni wakati wa utawala wa Said Ali bin Humud mpaka mwaka 1925 alipofariki dunia. Kwa hivyo hizo ndio kazi ambazo alikuwa amezifanya. Lakini ukiondoa kazi hiyo alikuwa akiifanya, kwa maana unaweza kusema kwamba ya kuajiriwa serikalini, huku kazi kubwa hasa na mchango wake unaokumbukwa ni jinsi alivyokuwa akisomesha na kutoa wanafunzi wengine ambao walikuwa wenyewe wamekuja kujenga majina makubwa sana katika historia ya Uislamu Zanzibar, Afrika Mashariki na hata duniani kwa jumla. Na miongoni mwa wanafunzi wawili wakubwa ambao wanatajwa Ni pamoja na Sheikh Abdallah Bakathir na mwanawe ambaye amekuja kujenga jina pia kubwa sana, Habibu Omar bin Sumeit. Hawa walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wakubwa wawili aliosomeshwa na Habib Ahmad bin Sumeit. Wanafunzi wake wengine aliyowasomesha ni pamoja na Sheikh Said bin Muhammad bin Abdallah bin Dahman ambaye amezikwa pembeni yake katika makaburi yaliyoko mbele ya msikiti wa Ijumaa Malindi. Mwingine ni Sheikh Abdurrahman bin Mahmud Al-Washili, na mwingine ni Sheikh Muhammad bin Abdallah Wazir, mwingine ni Sheikh Muhammad Hirji ambaye anatajwa kwamba huyu alikuwa ni mwenye asili ya Kikoja, na mwingine ni Sheikh Abdallah Jumaan Al-Ammari. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wakubwa aliowatoa Habib Ahmad bin Sumeit. Na kabla hatukumalizia sehemu hii, Muhammad, labda niseme kwamba uwezo na maarifa aliyokuwa nayo Habib Ahmad bin Sumeit katika maarifa ya Kiislamu, hasa katika sheria za Kiislamu, unauona katika vitabu vya sheria vya Zanzibar, yani Zanzibar Law Reports. Ukenda katika vitabu vya Zanzibar Law Reports katika volume 1, volume 2, volume 3 utakuta hukumu mbalimbali ambazo alikuwa akizitoa, ambazo mara nyingine zilikuwa zinakwenda na kukatiwa rufaa. Basi majaji wakuu wa Kiingereza walikuwa wakifanya rejea kutokana na hukumu ambazo alikuwa akizitoa Habib Ahmad bin Sumeit. Na katika Zanzibar Law Reports, yani vitabu vya sheria vya Zanzibar, kila mahala utalikuta jina la Habib Ahmad bin Sumeit linatajwa kutokana na maarifa yake makubwa na kuheshimiwa mpaka na majaji wa Kiingereza ambao walikuwa wakiona uwezo wake mkubwa aliokuwa nao.
Mashallah, mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo basi ni sawa kusema Ismail hapa kwamba Alhabib Ahmad bin Sumeit mchango wake hauonekani tu katika masala ya dini ambayo alikuwa ametopea kwa kuyasomea na akawa kadhi mkuu katika masala hayo, lakini pia katika mambo mengine ya kilimwengu. Hebu tuelezee kidogo Ismail, mchango wake katika mambo ambayo alikuwa nje au tuseme alikuwa si moja kwa moja yanahusiana na dini ya Kiislamu, ambayo kwake yeye ilikuwa ndio taaluma na ndio maarifa, ndio eneo lake ambayo alikuwa amelisomea na kulifanyia kazi.
Ni sahihi Muhammad kwamba mchango wa Habib Ahmad hauishii katika kuzungumzia labda kazi aliyofanya ya kusomesha na kupitia shughuli zake akiwa kadhi na baadaye kadhi mkuu wa Unguja, lakini vile vile kama ni ulamaa wa kutegemewa, alikuwa anatajwa kwa sifa moja kwamba hakuwa mtu muhafidhina ambaye angeng'ang'ania mawazo ya ukale, na ndio maana mara nyingi utawala uliokuwepo hasa baada ya kuja utawala wa Kiingereza ulikuwa ukihitaji busara na hikma za Habib Ahmad bin Sumeit katika kutoa mchango wa kukwamua mambo ambayo walikuwa wao yamewashinda. Tutaje labda Muhammad mifano miwili hapa. La kwanza ambalo hili pia amelitaja mmoja katika waandishi maarufu ambaye anatajwa kwamba alikuwa ni baba wa elimu Zanzibar, kwa maana elimu hii ya kidunia. Huyu ni Lawrence Hollingsworth ambaye alikuwa ni mwalimu wa watu wazito wazito hapa Zanzibar, kwa mfano marehemu Sheikh Muhammad Salim Jinja, marehemu Sheikh Ali Muhsin Barwani, marehemu Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi na wengi tu wengine. Huyu anamtaja katika kitabu chake cha Zanzibar Under the Foreign Office kwamba wakati skuli zinataka kuanzishwa Zanzibar, kulikuwa na upinzani kutoka kwa wakaazi wakisema kwamba skuli hizi zitapelekea kuharibika kwa watoto na kuachana na mafunzo ya dini ya Kiislamu na mila za Kizanzibari ambazo zimeambatana na dini ya Kiislamu. Na watu wakawa wanahusisha elimu ya kiskuli na uwezekano wa kusomeshwa Ukristo, kwa sababu walikuwa wameanzishwa walikuwa ni wakoloni wa Kiingereza, na kwa hivyo watoto kuweza kutanasarishwa, yani kuacha Uislamu na kuingia katika dini ya Kikristo. Sasa pakawa na upinzani mkubwa sana na wakoloni wa Kiingereza wakawa wameemewa, lakini Hollingsworth, lakini hata humu Profesa Anne Bang naye ametoa sehemu kubwa ya kitabu hichi akielezea mchango wa Habib Ahmad bin Sumeit, kiasi gani aliweza kuwapa maarifa maofisa wa serikali ya kikoloni ya Kiingereza kwamba njia pekee ya kufanya elimu ya kiskuli ikaweza kukubalika ni kuingiza katika syllabus au katika mitaala ya masomo masomo ya dini ya Kiislamu. Na inasemwa hiyo ndio sababu ya kupendekeza kwamba mwaka wa mwanzo katika elimu ya skuli ikawa inaitwa ni Quran class, yani darasa la mwanzo unasoma Quran ili kuwavutia wazee. Lakini kama hilo halitoshi, kukaanzishwa somo la dini ambalo linaendelea mpaka leo katika skuli za Unguja na Pemba, na vile vile kukaanzishwa somo la Kiarabu ili kuwafahamisha watu waone kwamba skuli hizi hazina lengo za kuleta Ukristo au kuwafanya watoto wa Kiislamu waweze kubadilisha dini. Na kupitia maarifa hayo yaliyotoa Habib Ahmad bin Sumeit, ikawa ni rahisi wazee kukubali sasa, na akawa ametoa mchango mkubwa sana kufanya elimu hii ya kidunia, yani secular education, ikakubalika Zanzibar. Hilo ni mfano mmoja. Mfano wa pili, Mohamed, ambao Profesa Anne Bang pia anautaja katika kitabu hichi, ni pale yalipokuja maradhi ya polio na kukaanzishwa chanjo ya polio. Kitu hichi kilikuwa ni kipya kwa wakazi wa maeneo haya, na watu wengi kama tulivyoona hata karibuni ilipokuja chanjo za COVID hivi karibuni, watu wakanasibisha kwamba chanjo hizi zitapelekea madhara mbalimbali katika mwili wa binadamu na pengine ni kinyume na dini ya Kiislamu. Katika hili Habib Ahmad bin Sumeit akatoa mchango mwingine kwa kuwa yeye mtu wa kwanza kwenda kupiga chanjo, na baadaye akaonesha katika mji ili kuwafanya watu waone kwamba halikuwa na ubaya wote wala halikuwa likipingana na mafunzo ya kidini ya Kiislamu. Na watu walipoona kwamba Habib Ahmad bin Sumeit mwenyewe amepiga chanjo, akasema sisi ni nani tena wa kuweza kupinga chanjo? Kwa hivyo akawa ametoa mchango huu mwingine mkubwa sana katika kupeleka mbele masala nje ya yale masuala yake ya kama kadhi katika mahakama za kadhi za Zanzibar, lakini vile vile mbali ya kusomesha wanafunzi mbalimbali waliokuwa tumewataja. Kwa hivyo tunapomzungumza Habib Ahmad bin Sumeit Muhammad, tunamzungumza mchango wake si tu katika fani ya maarifa ya Kiislamu, lakini pia katika kupeleka mbele mambo makubwa makubwa ambayo yangewekewa vikwazo kama si kuingilia kati kwa Habib Ahmad bin Sumeit katika kisiwa cha Unguja na hatimaye vile vile katika kisiwa cha Pemba na kuathiri kwa jumla maeneo yote ya mwambao wa Afrika Mashariki.
Vipi Ismail kuhusu alama zake ambazo ameziwacha katika, na kusudia hapa kimaandishi, maandiko ambayo ameandika, vitabu ambavyo ameandika, machapisho ambayo amechapisha? Maanake bila shaka mtu mkubwa kama huyu na katika siku hizo ilikuwa ni jambo la kawaida kwamba watu wanaofika daraja zake wanakuwa ni watu ambao wameandika vitu vingi ambavyo wameviwacha. Je, kuna vitu ambavyo wameviandika na ambavyo tunaweza kuvitaja na tunaweza kuvipata mpaka hivi leo, na kusudia vitabu au makala au vitu kama hivyo?
Mchango wake Habib Ahmad bin Sumeit katika elimu ambayo ameacha inaendelea ya kazi alizoziandika katika vitabu Muhammad, inatajwa kwa jumla kwamba ameandika maandiko ya vitabu 12. Katika hivyo 9 vimechapishwa na vitatu havikuwahi kuchapishwa. Na kujua uzito wa kazi zake utaona kwamba miji ambayo vitabu hivi vilichapishwa ni kupitia kampuni au wachapishaji wakubwa wakubwa walikuwa wakichapa kazi za Kiislamu kwa miaka hiyo na pengine mpaka hii leo. Hii ni kwa mfano, katika kazi zake nyingi zimechapwa katika mji wa Cairo ambao ulikuwa ndio chemchem ya elimu katika ulimwengu wa Kiislamu, hasa kupitia chuo cha Al-Azhar Sharif. Lakini vile vile kazi zake nyingine zimechapwa katika mji wa Beirut ambao pia ulikuwa ni moja katika chemchem za elimu, na vile vile katika mji wa Makka ambao ni mji mtakatifu wa Kiislamu. Sasa Profesa Anne Bang anazitaja kazi hizo katika kijalizo katika kitabu hichi ambacho nakipata kuanzia ukurasa wa 204, na miongoni mwa kazi ambazo anazitaja au vitabu hivyo ni cha kwanza kitabu kinachoitwa Manaqib Said Alawi bin Muhammad bin Sahal ambacho kimechapishwa Beirut mwaka 1886. Kitabu kingine anachokitaja cha pili ni Manhal Al-Wurrad min Faid Al-Amdad bisharh Abiyat Al-Qutub Abdullah bin Alawi bin Al-Haddad kilichochapishwa katika mji wa Makka katika mwaka 1897 sawa na mwaka 1315 Hijria. Kitabu kingine ni Al-Kawkab Al-Zahir ala Nasim Hajir kilichochapishwa Cairo katika mwaka 1381 Hijria sawa na mwaka 1961 Miladia. Kingine ni Manhaj Al-Fadail wa Miraj Al-Afadhil kilichochapishwa Cairo mwaka 1381 sawa na mwaka 1961 Miladia. Kingine ni Sharh Sighat Salat ala Nabii Sallallahu alayhi wasallam kilichochapishwa Cairo katika mwaka 1381 sawa na mwaka 1961 miladia. Vile vile utaona kwamba vimechapishwa wakati tayari Habib Ahmad amefariki. Lakini kingine ni Tuhfatul Labib Sharh ala Lamiyat al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad kilichochapishwa Cairo kupitia Darul Kutub al-Arabia al-Kubra ambacho kimechapishwa mwaka 1332 Hijria sawa na mwaka 1913 miladia. Kingine ni Al-Ibtihaj fi Bayan al-Istilahi al-Minhaj ambayo ni chapa ya pili ya Cairo iliyochapishwa mwaka 1380 Hijria sawa na mwaka 1961 miladia. Hichi inasemekana chapa ya kwanza ilichapishwa huko kwa Cairo mwaka 1354 Hijria sawa na mwaka 1935 miladia. Na kingine ni Matalib al-Sunniya ambacho kimechapishwa Cairo mwaka 1968 pamoja na hii kazi inasemekana imechapishwa pamoja na kazi ya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad inayoitwa Al-Nasai Al-Diniya. Halafu vile vile kuna kazi ambazo kama ulivyosema hazikuchapishwa na nyingine hata hazijulikani ziko wapi, zimetajwa katika baadhi ya maandiko mengine. Hii ni pamoja na grama ya Kiarabu na vile vile kitabu kinachoitwa Wasila al-Uzma na vile vile kasida zake mbalimbali alizokuwa ameziandika. Katika kazi ambazo hazikuchapishwa zimetajwa katika baadhi ya vitabu lakini hazikuwahi kuonekana ziko wapi, ni sherehe ambayo inaitwa Hashia juu ya kitabu kinachoitwa Fath al-Jawad ambacho kimeandikwa na Ibn Hajar al-Haytami, ulama mkubwa huyu aliyeishi baina ya mwaka 1504 na 1567, na vile vile mashairi mbalimbali ya Kiarabu na Kiswahili. Hizi ndizo kazi Muhammad ambazo Profesa Anne Bang amezitaja katika appendix au kijalizo cha kitabu hichi, kazi zilizokuwa zimeandikwa au vitabu vilivyokuwa vimeandikwa na Habib Ahmad bin Sumeit. Kama tulivyosema, vingine vimechapishwa katika miji mikubwa hii ya Cairo, Makka na Beirut, na vingine vikiwa havijachapishwa na vingine hata havikuonekana, bali vinatajwa tu katika rejea za kazi nyingine mbalimbali. Hizi ndizo kazi ambazo Habib Ahmad bin Sumeit ameziwacha na zinaendelea kuwa ni urithi kwa vizazi hivi na vingi vijavyo, kama ni sadaka yake aljari aliyoiacha, na Mwenyezi Mungu amlipe kwa wema huu aliofanya.
Amin, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu azidi kumpa daraja kubwa katika maisha yake ya barzakh. Alim huyu mkubwa sana wa dini yetu ya Kiislamu, Al-Habib Ahmad bin Sumeit. Je, vipi alikuja kuhitariwa na Mwenyezi Mungu? Vipi alirejea kwa Mola wake mlezi? Ilikuwa ni mwaka gani na katika mazingira gani?
Na Muhammad, bwana huyu ambaye ameacha athari kubwa sana katika kueneza elimu ya dini ya Kiislamu katika visiwa vya Zanzibar, Ngazija na mwambao wa Afrika Mashariki kwa jumla, lakini hata katika maeneo mbalimbali aliyotembelea. Habib Ahmad bin Sumeit alikuja akafariki tarehe 7 Mei mwaka 1925 sawa sawa na mwezi 13 Shawwal mwaka 1343 Hijria. Ndio kusema mwaka huu ambao ni mwaka 1443 Hijria inatimia miaka 100 kamili tangu kufariki kwa mtukufu huyu Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Sumeit. Na ndio maana utaona wahusika wamejitokeza kufanya shughuli mbalimbali katika kumwadhimisha mwanachuoni huyu mkubwa. Lakini labda kabla ya kuifunga sehemu hii Muhammad, tuseme kufariki kwa Habib Ahmad bin Sumeit kulikuwa ni pigo kubwa sana kwa Zanzibar na ulimwengu wote wa Kiislamu katika Afrika Mashariki na duniani ambapo alikuwa akitajika. Na hili linaonekana kwamba hata namna kifo chake kilivyopokelewa na maziko yake namna alivyofanyika. Kwa mujibu wa Profesa Anne Bang, utafiti aliofanya akidurusu maandiko mbalimbali yakiwemo ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, lakini vile vile watu kwa mfano alikuwa maafisa wa kikoloni wa Kiingereza kama Sir Harold Ingrams, anakuonesha kiasi gani nchi ilitikisika. Inasemekana maziko yake yaliacha majonzi makubwa sana, lakini maziko yake yaliweza kuhudhuriwa na umma ambao pengine haujawahi kushuhudiwa katika historia ya Zanzibar.
Kwa mujibu wa makisio ya maafisa wa kikoloni wa Kiingereza, kama ambavyo walikuja wakachapisha ndani ya The Government Gazette, wanasema takriban watu 20,000 walihudhuria maziko ya Habib Ahmad bin Sumeit. Na anasema aliyeshuhudia baada ya kuandika ndani ya gazeti la Government Gazette kwamba ilifika pahala kwamba watu walikuwa wengi, ikafika katika kusalia maiti, hata watu katika kunyanyua mikono wakati wa kupiga takbir ikawa inashindikana kunyanyua mikono kutokana na mbinyano wa watu ulivyokuwa mkubwa katika eneo dogo la Malindi ambapo ndiko alikosaliwa sala ya jeneza. Lakini mbali ya hayo Muhammad, labda ni vizuri vile vile kupitia kwamba yale ambayo wameyaeleza katika waliohudhuria kuonesha umuhimu ambao alipewa hata na serikali pamoja na maafisa wa kikoloni na masultani waliokuwa wakitawala, na kwa wakati huo alikuwa ni Said Khalifa bin Harub. Anataja Profesa Anne Bang katika ukurasa wa 190 kutokana na makala ambayo imechapishwa katika Zanzibar Gazette kwamba miongoni mwa waliohudhuria anasema, na naomba ninukuu kwa Kiingereza, His Highness the Sultan was represented by his private secretary Mr. C.F. Battiscombe, His Excellency the Acting High Commissioner also by his private secretary Mr. W.I. Ingrams, and the Zanzibar government by Mr. R.P. Sheldon, Senior Commissioner. Other mourners included members of the royal family, amongst whom were Said Farid bin Ali and Said Azan bin Qais. His Honor Mr. Justice Reed, Mr. H. Laskari, leader of the bar, Mr. N.B. Cox, representing the Waqf Commission, Sheikh Suleiman bin Nasr al-Lemki, member of the Protectorate Council, and the Qadis of the Ulama. Yani, kwa kifupi utaona Muhammad kwamba wamehudhuria katika mazishi yake watu waliokuwa wakiwakilisha serikali, maafisa wakubwa wa Kiingereza hawa, akiwemo kwamba sultani waliwakilishwa na katibu wake, kwa maana private secretary wake alikuwa akiitwa Mr. C. Battiscombe, lakini vile vile balozi mkuu aliwakilishwa na vile vile private secretary wake Bwana Ingrams, na serikali ya Zanzibar ikiwakilishwa na senior commissioner, yani commissioner mkuu wa utawala Bwana RP Sheldon. Lakini vile vile wanatajwa katika waombolezaji walioshiriki katika maziko yake ni pamoja na watu kutoka katika aila ya kifalme ya Unguja, na wanaotajwa hasa hapa ni Said Farid bin Ali na Said Azan bin Qais. Lakini vile vile anatajwa jaji wa mahakama kuu ya Zanzibar Mr. Justice Reed, na vile vile aliyekuwa kiongozi wa chama cha mawakili wa Zanzibar Mr. H. Laskari, na vile vile mwakilishi wa kamisheni ya wakfu aliyekuwa akiitwa Mr. NB Cox. Lakini vile vile wanatajwa mabwana wakubwa, kwa mfano aliyekuwa mjumbe wa baraza la mahmia la Zanzibar Sheikh Suleiman bin Nasr Al-Lemki, na vile vile makadhi na maulamaa mbalimbali wa Unguja. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wametajwa. Lakini vile vile kama nilivyosema ndani ya gazeti hilo imesemwa kwamba umma ambao haujawahi kuonekana katika historia ya Zanzibar, watu kwa maelfu, kwa makisio ya mwandishi takriban watu 20,000 waliweza kuhudhuria mazishi haya, na pamoja na serikali kupeleka askari kwa ajili ya kuongoza msafara kwa kuyafanya mazishi yake kwa mazishi rasmi, wanasemekana ilishindwa kutokana na msukumano wa watu ambao walikuwa wakitaka kulishika jeneza la Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumeit ili kupata tabaruk ya jeneza lake. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyoelezea Profesa Anne Bang. Lakini kwa upande mwingine kujua kwamba kiasi gani imewacha athar, Profesa Anne Bang anamnukuu Habib Omar bin Sumeit katika maelezo yake ambayo ameandika ndani ya kumbukumbu zake na kunukuliwa na Profesa Anne Bang. Habib Omar bin Sumeit anasema mwaka huu 1343 uliwacha pengo kubwa sana Zanzibar kwa kuondokewa na wanachuoni wawili. Kwanza anamtaja baba yake Habib Ahmad bin Sumeit ambaye tulilomzungumza kwa urefu ndani ya kipindi hichi kupitia kitabu hichi, lakini mwingine ni mwanafunzi wa Habib Ahmad ambaye ni pia shekhe mkubwa sana, Sheikh Abdullah Bakathir. Anasema Habib Omar bin Sumeit kwamba kuondoka kwa watu hao wawili kuliwacha pengo kubwa sana. Kwa hivyo mtu wa kiwango cha elimu na maarifa kama Habib Omar bin Sumeit mwenyewe kujiona kwamba si chochote si lolote mbele ya hawa, inakuonesha nafasi Habib Ahmad ilikuwa ni kubwa kiasi gani.
Lakini huyu ungeweza kusema labda ni mwanawe, ni miongoni mwetu Waislamu, kwa hivyo kumsifu ni kwa kawaida. Lakini labda utazame maandiko mawili ambayo Profesa Anne Bang anayanukuu katika ukurasa wa 192 na 193 kitabu chake hichi, kutokana na majaji wa Kiingereza walivyomzungumza Habib Ahmad bin Sumeit. Na katika hili Muhammad, unapokuja katika sehemu hii ya kitabu ambayo inaitwa Ibn Sumeit Remembered, yani Habib Ahmad bin Sumeit akumbukwa, utakuta katika ukurasa wa 191, samahani 192, utakuta kwamba siku alipokuwa akizikwa, mahakama ilikuwa inaendelea na shughuli zake. Basi katika mahakama ile jaji wa Zanzibar aliyekuwa akiitwa Judge Reed aliagiza mahakama isimame kumkumbuka Chief Kadhi au kadhi mkuu ambaye ameaga dunia, ambaye ni Habib Ahmad bin Sumeit. Na katika maelezo yake zikasomwa hutuba mbalimbali, lakini maelezo yake mwenyewe Judge Reed au huyu Jaji Reed akasema kwamba mahakama si tu kwamba imepata pigo zito kwa kuondokewa na kifo ambacho hakikutarajiwa, labda si kwa wakati wake, cha Said Ahmad bin Sumeit ambaye anamtaja who was noted for his deep knowledge of the Sharia, for his integrity and his piety, yani ambaye alikuwa akitambulikana kutokana na uelewa na maarifa na elimu yake kubwa katika fani ya sheria, lakini vile vile kwa uadilifu wake na uchaji Mungu wake. Lakini kama hilo halitoshi, Judge Reed anaendelea akisema kwamba, na naomba ninukuu vile vile kwa Kiingereza, anasema although they mourned his loss that day, the uppermost thought in their minds was of pride for him and his character. Yani anasema pamoja na kwamba walikuwa wanasikitikia kifo, lakini ndani yake wakijitafaharisha au wakijifaharisha kutokana na kazi kubwa na njema aliyokuwa ameifanya Habib Ahmad bin Sumeit ambayo inabakia katika historia. Na mwenyewe akamalizia kwa kusema kwamba yeye Judge Reed anaona fahari kwamba aliwahi kukaa katika benchi moja na Habib Ahmad bin Sumeit katika kusimamia kesi ambazo zilikuwa zinahusika na sheria za Kiislamu. Huyo ni mmoja. Lakini mwingine ambaye anamnukuu Professor Anne Bang ni Judge Tomlinson ambaye kupitia ripoti ya kila mwaka ya mahakama ya mwaka 1925 ambao ndio mwaka aliokufa Habib Ahmad bin Sumeit, anaandika Judge Tomlinson kwamba kufikia mwaka 1926 pia kadhi mwingine maarufu alikuja akafariki. Huyu ni kadhi wa Kiibadhi aliyekuwa akiitwa Sheikh Ali Al-Mindhri. Sasa anasema kwamba Judge Tomlinson katika nukuu aliyoandika Professor Anne Bang kwamba kufa kwa makadhi hawa wawili, Habib Ahmad bin Sumeit wa madhhabi ya Shafi kwa upande wa Sunni na Sheikh Ali Al-Mindhri kwa upande wa madhhabi ya Ibadhi, kulifanya mahakama iondokewe na makadhi wenye sifa zinazotakiwa. Na akasema kwa mara ya mwanzo wao serikali ya kikoloni ya Kiingereza wakajikuta wameemewa kutokana na upungufu wa watu wenye kaliba na kiwango cha sifa na maarifa kama walichokuwa nacho mabwana hawa wawili. Kwa hivyo Muhammad, tunapowazungumza hawa tunazungumza sio tu athar kwa mashekhe na wafuasi wa dini ya Kiislamu katika Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki, lakini hata kwa majaji wa kutajika wa Kiingereza waliliona pengo lao na wakakiri uwezo wa Habib Ahmad bin Sumeit.
Mashallah, mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu azidi kumrahamu shekhe wetu kiongozi wa Waislamu katika eneo letu miaka hiyo, na ambaye ameacha alama nyingi kabisa, Alhabibi Sayyid Ahmad bin Sumeit. Naam, la mwisho kabisa Ismail, la mwisho kabisa. Kawaida katika sehemu hiyo tunajaribu kutafuta angalau twamwachaje mtazamaji, yapi ambayo tunaweza kusema kwamba haya hasa baada ya yote ambayo tumeyazungumza, basi kwa kuangalia siku na nyakati za maisha yake alama huyu mkubwa kabisa, sisi kama Wazanzibari, Waislamu wa sasa, walimwengu popote ulimwenguni walipo, kipi ambacho anaweza kujifunza kutoka kitabu hiki cha Sufis and the Scholars of the Sea, lakini zaidi hasa na mahususi kwa maisha yake yeye huyu bwana ambaye tumemzungumzia hapa, bwana mkubwa huyu wa Kiislamu Alhabibi Sheikh Ahmad bin Sumeit.
Yepi ambayo tunachota ndani ya mafunzo ya maisha yake?
Mimi Muhammad, kwa hakika najiona mdogo sana, sababu kwanza simo katika fani ya dini. Nimezungumza yale ambayo yameandikwa na Profesa Anne Bang katika kitabu chake. Kwa hivyo kuzungumzia mafunzo hasa tunayoyapata ndani ya kitabu hichi, hasa kuhusiana na maisha ya Habib Ahmad bin Sumeit na tarika hii ya Alawia na wazee wake na wengine wanazuoni wakubwa wakubwa ambao wametajwa ndani ya kitabu hichi, na ni ya vigumu sana, lakini nitajaribu kwa uchache wangu. Ninachokiona mimi Muhammad, kwanza katika mafunzo makubwa tunayoona ni vipi watu wa asli walikuwa na bidii katika kuitafuta elimu. Na hili nadhani mimi si shekhe, lakini mashekhe zetu wa sasa wanapaswa wajifunze. Siku hizi tutakuta mashekhe ambao pengine wamesoma kwa uchache sana, lakini ghasia tunazoziona mitaani tunazijua sote Muhammad. Lakini kinyume chake unakuta Zanzibar ilikuwa na watu wa aina ya Habib Ahmad bin Sumeit ambaye kama tulivyomuona kasoma Ngazija, akaja akasoma Unguja, akaenda akasoma Hadhramout, akaenda akasoma Cairo Al-Azhar, akaenda akasoma Hijaz katika mji mtukufu wa Makka, akaenda akasoma Istanbul katika nchi ya Uturuki, na bali ya kwenda Java katika Indonesia, na kote huko akachota elimu na kukaa na mabwana wakubwa wakubwa. Hilo halikumfanya kuwa na kibri au kujiona labda bora. Badala yake ndani ya kurasa za kitabu hichi na watu waliotoa ushuhuda wote wanamueleza kwamba alikuwa ni mchaji Mungu, kama ilivyokuwa tarika ya Alawia ambayo inahimiza katika usufi, kujishusha. Alikuwa mtu wa kujishusha, si katika hawa mabwana wa leo ambao pengine elimu zao hazifikii hata ukucha wa elimu waliokuwa nayo Habib Ahmad bin Sumeit, lakini wakawa wamekuwa kazi yao ni ushindani tu katika nchi hii au katika ulimwengu wa Kiislamu kwa jumla. Kwa hiyo mimi naliona moja la kwanza kwa mashehe na kwa sisi ni umuhimu wa kuitafuta elimu, kuipata, na baada ya kuipata iwe ni sababu ya kuongoza wengine, isiwe ni sababu ya kuonesha utukufu wako na kutaka kushindana na kuwagawanya watu na jamii, badala ya kuwaleta watu pamoja kama ilivyokuwa zama za kina Habib Ahmad bin Sumeit. Lakini jingine tunalojifunza afikiri kwake Habib Ahmad bin Sumeit ni msimamo. Tumeona katika kitabu hichi kwamba ilipotokezea kukosana na Said Barghash bin Said, pamoja na kwamba alikuwa mtawala, hakuona tabu kusimamia msimamo wake, na alipoamua kujiuzulu akajiuzulu na kwenda kujiendeleza zaidi kielimu, hata kama ilimbidi kuacha kazi yake. Hili linatufunza kwamba alikuwa ni mtu wa msimamo na alijali zaidi alichokiamini kwamba ni sahihi, na katika muktadha huu ni kutafuta elimu kuliko maslaha ya kidunia au kujipendekeza kwa watawala. Ukiondoa hilo jingine Muhammad, ni kwamba elimu waliokuwa nayo wazee wetu hawa au mashekhe zetu hawa wakubwa, tofauti na ilivyo leo, walikuwa wakirithisha, wameandika vitabu. Leo tuna mashekhe wakubwa wakubwa wanajinasibisha na majina makubwa makubwa na pengine kutaka ufahari, lakini ukimuuliza umewacha nini wewe kwa watu, huwezi kukipata kama ambavyo tunakipata leo kwa Habib Ahmad bin Sumeit kutokana na historia hii ambayo tumeisoma. Na la mwisho Muhammad, naloliona mimi kama ni mafunzo, hili ni mafunzo kwetu sisi wa Zanzibar, tujiulize Zanzibar ilikwenda kombo wapi mpaka ikapoteza watu wa aina ya Habib Ahmad bin Sumeit na wengine ambao tumewataja ndani ya kipindi hichi kama alivyonukuliwa katika kurasa mbalimbali za kitabu hichi cha Professor Anne Bang kinachoitwa Sufis and Scholars of the Sea, kwamba Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki ulikuwa ni watu wazito sana. Nini kimekwenda kombo mpaka tukapoteza nafasi hii, mpaka leo tukawa tunayumbishwa kielimu, kidini na hata kitamaduni kwa kukosa watu wa aina hii? Pengine tunapaswa kujiuliza ili tujifunze nini kifanyike ili kurejesha hadhi na nafasi ya Zanzibar katika elimu, katika masala ya ukadhi, si tu ndani ya Afrika Mashariki lakini na duniani kwa jumla. Nafikiri tukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Naam, hapana shaka Ismail, ni swali kubwa na zito. Wapi tulikwenda kombo wa Zanzibari, kwamba hivi leo baada ya kutoka kuwa kama Al-Azhar au tuseme Madina au tuseme kituo kikubwa sana cha maarifa ya dini katika upwa mzima wa Afrika Mashariki na Kati, upwa mzima wa Afrika Mashariki, na leo hii tukawa kwamba ni watu ambao hatutajwi, hatujulikani tena. La haula wala quwwata illa billah. Alivyosema Muyaka bin Haji al-Ghassani kwamba kuinamako huinuka, kuinukako kwa inama. Tupo katika wakati wa kuinama. Mwenyezi Mungu atuinue kwa rehema zake.
Nikushukuru sana sana kabisa kakaangu Ismail, nakushukuru sana kabisa kwamba leo hii umetufunulia kurasa za Sufis and the Scholars of the Sea, au tuseme kwa Kiswahili chake pengine ni masufi na wanazuoni wa bahari, ambapo tumeangalia zaidi siku na nyakati na maisha ya Al-Alama Al-Habib Ahmad bin Sumeit, mwanazuoni mkubwa sana huyu ambaye ametupa heshima kubwa sana kabisa katika eneo letu, amepa heshima dini yetu na ni miongoni mwa watu ambao wameacha alama kubwa sana. Mwenyezi Mungu azidi kumrahamu na azidi kumweka daraja kubwa sana katika maisha yake ya barzakh, na amfufue, ampe kitabu cha mkono wake wa kulia na mtie katika pepo yake Firdausi pamoja na waja wake wateule. Asante sana kabisa Ismail.
Na mimi nakushukuru sana Mohammed, kama nilivyotangulia kusema, kipindi hichi kwangu kilikuwa ni kigumu kupitia kitabu ambacho kinazungumza mtu mzito, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kueleza kwa uchache ile ambayo Mwenyezi Mungu kajalia kuweza kuyakamata, na kwa pale ambapo tumetereza basi tunawaomba radhi watazamaji wetu, na vile vile Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu kuzungumza watu wakubwa kama hawa si kazi rahisi. Mohammed, asante sana, Mwenyezi Mungu akujaze kheri na wewe.
Na kwako mtazamaji tunakushukuru sana, tunashukuru kuungana nasi kwenye kuangalia leo hii siku na nyakati na maisha yake Al-Habib Ahmad bin Sumeit. Tunakukumbusha kwamba hii ni miongoni, pamoja na kwamba ni utaratibu wa kawaida kwenye kuzungumzia vitabu kwenye Tufunue Kitabu kila wiki, lakini pia imesadifu kwamba mara hii Zanzibar inaadhimisha miaka 100 hauli yake. Kwa hivyo watayarishaji, waandaaji wa hauli yake Zanzibar hivi sasa wapo katika harakati za mwisho mwisho kuadhimisha siku, maanake imesadifu kwamba tunatoa kipindi hicho wakati ambapo inatimia miaka 100 tangu Mwenyezi Mungu amkhitari. Tuzidi kumwombea dua, tuzidi kufundishika na maisha yake na sehemu ya maisha yetu pia, kadri ambavyo tutaweza kupata nafasi, na tuziombe nafasi hizo tuzipate. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.